Je, developer inalipa kibongobongo? Maana mimi najifunza development, sijui kabisa katika kudevelop mifumo ya aina gani, kama ni software ama mobile application development ama web development, sielewi, lakini swali hilo nimeweza kuulizwa katika moja ya video ambazo nimetuma katika TikTok account yangu. Sasa kabla ya kuweza kukujibu mimi, kwanza nataka nikwambie tu development, masuala ya kudevelop mifumo inalipa, na bado licha ya kuendelea kwa teknolojia kuja kwa artificial intelligence, bado madeveloper wanahitajika. Sasa kabla ya kuweza kukujibu mimi, wacha niwaachie wale ambao wapo katika hizo sekta watusaidie pia nao kuweza kutujibu katika comment ya video hii. Yeyote yule ambaye ataona video hii basi ajaribu kutuambia, je, masuala ya development kibongobongo yanalipa? Na kama yanalipa, fursa zipo bado? Na kipi ambacho kitamfanya mtu basi aweze kupata ajira kwa haraka, lakini vile vile kuwa na amount kubwa ambayo atakuwa anapokea kulingana na ujuzi wake. Naomba mtuambie nyinyi ambao muko katika hizo nyanja na tayari mnafanyia kazi hizo issue, tayari mnaona malipo yakoje katika sehemu ya comment. Kisha basi nitakuja na mimi kuweza kujibu swali hili la huyu mwenzetu alilouliza. Japokuwa kuna vitu vingi hapa vinatokana na hili swali, nitakuja pia kuviongelea. Kuna mindset fulani ambayo tunatakiwa tuiondoe, nitakuja kuongelea pia. So hakikisha kama wewe upo katika issue ya development, eka comment yako hapo. Pia usisahau kulike na kushare basi, ili wengi wetu waweze kuona na wale ambao wapo katika engo hii waweze kutusaidia kuweza kufahamu pamoja kama kweli development hadi hivi sasa inalipa kibongobongo ama vipi. Asante.